Ni njia gani tutatumia ili tusibadiliki badiliki? Mtu anasema ni njia gani nitabakia na ile dini yangu ya nyumbani kwenye maisha mazuri? Mtu anasema ni njia gani mimi nitamheshimu mme wangu kama mme wangu? Mtu anasema ni njia gani mimi mwanaume nitajitahidi kwenda kwenye kitabu na sunna nisimuudhi mke wangu mpaka kajihuluu? Hayo yote ni maswali yanajiri kwenye meza, ni mambo makumi yanaweza kukusaidia. Chukua haya machache. Kitu cha kwanza ambacho ni nyeti, na kila ambacho nitakizungumza utaona kama ni nyeti kuliko kingine, maana yameikaliwa haya mambo yakapangwa vizuri. Abdallah, dhikru lilahu tahya alqulubu kama tahya albiladu idha ma jaaha almataru. Kitu cha kwanza na nasaha ya kwanza, utajo wa Allah tabaraka wa taala, dhikri za Allah. Tukisema dhikri tunakusudia mtu kuwa msomi wa Qur'an, rijalan wa nisa, wanaume kwa wanawake, wanaume kwa wanawake, wazazi kwa watoto. Qur'an, dhikri, madarasa. Hasa watu tumekimbia madarasa kwa Ulaya, hatusikiagi mawaidha wengi miongoni mwetu. Hili ndio limetusambaratisha na ndio limetumaliza, na ndio dawa ya kwanza. Haithu yudhkaru Allah dhaka mautinuk, fasi ambapo Allah anatajwa, jitahidi iwe ni kikao chako. Hichi kikao chetu hichi, vikao kama hivi ndio vyo vikao vyako. Leo tuko na wepesi wa YouTube, tuko na wepesi wa mitandao. Ingia katika mambo ya Mungu, ingia katika mawaidha, ingia katika kukukumbusha akhira, kukukumbusha kaburi. Hilo litakujalia sana na litakuokoa katika huyu ulimwengu wa fitna. Ukionaga siku yoyote kikao cha ilmu, insib khaymatak wa atlib al-awtad wa aqid al-atnab warta fi riyad wa aqra fi au min al-hiyad. Ukionaga siku yoyote watu kwenye mambo ya Allah tabaraka wa taala, tengeneza jamvi lako hapo, kaza miti yako, funga na kamba, ikaa kabisa. Chukua simu yako ielekeze huko, wala usishughulike na kitu kingine. Katika masala ya Allah, ndugu Muislamu, kuwa kama jinsi mshairi alivyoimba akasema, fasihun idha ma kana fi dhikri rabbih wa fi ma siwahu fil wara kana ajaba. Masala ya Mungu katika madarasa, patikana, toa mawaidha, wafikishie watu, na wewe mwenye kufikishiwa usiwi na aibu ya kuuliza swali ili ufahamu dini yako. Kuwa mfasaha kwenye mambo ya Mungu. Katika vikao vingine vya mipira vya kuteta, ukitaka uwe hujui kusema. Allah nijalie mimi na nyinyi tu miongoni mwa wenye kumshukuru Allah sana, na Allah tabaraka taala atupe msamaha na ujira mkubwa. Wallahi, katika vikao vya ilmu kuna fadhila kubwa ambazo nyingi zimekuja kwenye Qur'an na Sunna, lakini neno linaniathiri kwa hivi sasa neno la mshairi alipoimba akasema, akrim biqaumin ilahi al-arshi yadhkuruhum itru thanai alayhim faihun atiru. Wamekirimika sana watu wa Islam, wamekirimika sana watu ambao Mola wa mbingu, Mola wa arsh, kiumbe kikubwa kuliko viumbe vyote, anawadhukuru. Yani hapa sisi tuko katika hichi kikao, insha Allah, Allah tabaraka taala yuko anatudhukuru, kisha kana kwamba tumezingirwa na mafuta ya kunukilia vizuri, sifa za Allah iko anatumiminishia huko kwenye kwa malaika. Hiyo ni nasaha ya kwanza, ni nyeti, mnaona jinsi nilivyoifupiza sana, tukiishikilia itatulinda sana na kubadilika. Mimi mara nyingi ninapopata magomvi, hasa kukata kesi, nimegundua sana magomvi mengi sana ya kwetu sisi, tatizo ni kutosikia maneno ya Allah sana na kutonasihiana sana, mwanamke kwa mwanaume.
Ama nasaha yangu ya pili kwa Uislamu, kwanza nikimwomba Allah, ya Rabba, ya Rabbi thabbitna ala al-imani wa najina min subuli shaitan. Allah tabaraka wa taala kuomba ututhibitishe kwenye imani na utukinge na njia za shaitani. Hizi nasaha tuktabu ala alhanajir walau bilhanajir, ziandikwe kwa maji ya roho kwenye roho kama yanakuwaga. Nasaha ya pili, alwasiya. Alwasiya, kuna sihiana, kuna sihiana. Kwanza wewe ukubali kunasihiwa. Hatuna tabia sisi watu wa Kiislamu ya kwenda kwa mtu nipe nasaha, ninasihi, nimepinda wapi? Hiyo tabia hatuna, bali tumeshapita kipimo. Ukimnasihi mtu anakufanyia bifu. Man qayyada Allahu lahu fi zamani alfitna akhan salihan wa'iyan mudrikan ya'idhuhu yudhakkiruhu yubasiruhu yuthabbituhu thabbata biidhni llahi rabbil alamin. Allah tabaraka wa taala akikujalia ukawa na rafiki mwema, ukawa na ndugu mwema, ukawa na mume mwema, mke mwema, mwalimu mwema, shehe mwema, anakupa mawaidha na anakukumbusha kwa Allah na anakunasihi, hakufichi haki. Wallahi hilo ni katika njia zinamthibitisha Allah mtu sana, katika njia ambazo Allah tabaraka wa taala anamthibitisha mtu abaki vizuri ni kuwa na kaka na ndugu, mtu mwenye kukuzunguka, mtu mwema. Fa wallahi ma malu lfata bidhakhirati walakinna ikhwana thiqati dhakhairu. Na kuwa pia kwa Allah kuweka mali kwenye account hii haita kulinda kubadilika. Eti naweka, unajua, ili maisha yangu yasibadiliki. Kitu ambacho kina mtu anastahili kukiweka vizuri na kukichunga vizuri, kukishikilia vizuri, kisimdondoke, ni pale ambapo Allah atakuruzuku mtu ambaye ni wa karibu, awe na titre yoyote kwako, almuhimu awe wa karibu yako, anakuwa anakupa nasaha. Hii ndio limbikizo lizuri sana mtu anastahili kuwa nalo, na hili Mtume amelisema sana, maswahaba wakalifahamu. Ndio huyu mtu anamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume, tayari kwenye sura yake misipa ya hasira imeonekana, yani uso umekuwa na hasira mpaka unauona wazi, kama jinsi alivyosema Mswahili mmoja amenichekesha, akasema eti wanawake wafupi wanakuwaga wagomvi sana kwa sababu karibu na mawe, zile hali za zamani za nyumbani. Mtu ukimwona mtu mkorofi tu mshari, mkitaka kupigana mwenye hana nguvu anakimbiliaga nini? Mawe. Mtu mkorofi. Ukiona mtu akimbilia mawe ujue huyo hana nguvu. Sasa kaja huyu mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hasira nyingi, anamwambia Mtume auswina, auswini, Mtume niusie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasiriki. Ule jamaa kaona hii nasaha kana kwamba Mtume hana wakati na mimi, ananipuuza, hanijali. Akamwambia Mtume niusie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasiriki, mara tatu. Ule jamaa akasema sina mpango na Mtume, kana kwamba hali yake ni hiyo, acha niende. Jamaa alipoenda, lakini akajifikiria, fa idha alghadabu yajma'u sharra kullah, akaja kugundua da, hii nasaha ya Mtume ni nyeti. Hasira ndio inakusanya shari zote. Yaani wewe ukitaka kuwa mtu wa shari, kuwa na hasira. Jamaa kanufaika kwa hii nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabadilika. Nini ilimbadilisha? Faida yeye alipata vipi? Ni kwa sababu alienda kuomba nasaha. Sasa wewe akikupa nasaha hujaiomba, unakasirika. Ona mwisho wako unakuwa wapi sasa? Unaona unafikia wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha kitu cha kuomba nasaha. Watu wa Islam inabidi tunyanyuke katika hizi meza leo. Tumejifundisha kuwa tunaomba nasaha. Ni mara kidogo sana maswahaba wanapokutana, anasimama bila kumwambia swahaba mwenzake auswini, niusie. Hii imekufa kwetu watu wa leo. Wa'adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajalat minha alqulub.
wa dharafat minha aluyun faqalu ya rasul Allah kaannaha maw'izatu muwaddi'in fawsina. Siku moja Mtume alitoa mawaidha makali kweli, roho zikalia, macho yakalia, akaburucha machozi, roho zikaogopa. Wakamwambia Mtume, haya mawaidha haya ni ya mwisho, haya mawaidha ni ya mwisho. Unajua walikimbilia, hawakuanza kulia, Mtume tutakuzika aje? Tutakuzika wapi? Utakufa lini? Siku gani? Ndio maswali yetu ya leo. Mtu ambaye mnamheshimu akitaka kufa ndio tutamuuliza. Lakini sikia Yesu alivyomwambia Mtume, au swina, ndio kitu ambacho wamelelewa kwacho. Sasa Mtume kama mawaidha ni ya mwisho, tuusie. Je, tunapokutana mashehe sisi tunakuwa tunaambiwa tuusie? Bali kwenye mawaidha wakitugusa tunawahama, tunawachukia. Wakitugusa tunawahama, tunawachukia. Sasa vipi sasa kumfata akupe nasaha? Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaha aliwahusia akamwambia, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni mche Allah na taa, na hata akiwa kiongozi wenu mtu ambaye haheshimiki, atakayeishi miongoni mwenu siku nyingi ataona tofauti nyingi, kubadilika badilika kwingi. Shikamaneni sunna zangu na sunna za makhalifa waliongoka, sunna za maswahaba zishikilieni kwa meno magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jikingeni na vitu vyenye kuzukazuka vipya. Fa inna kulla bid'atin dalala, kila uzushi ni upotovu. Hadha huwa sabilu, hiyo ndiyo njia tukufu wa Islam. Hadha sabilu ila thabati, ukitaka kuelekea kwenye kuthibiti, kubaki imara, hiyo ndio njia. Watukufu wa Islam, katika masala ya kutobadilika au katika mifano ya nasaha, nasaha watukufu wa Islam zimeokoa watu wengi. Tukifata visa vingi utakutana watu wengi jina lao limetajwa na wamebakia mpaka leo, wanasemekana sana kwa sababu ya kufuata nasaha. Watukufu wa Islam, wako ulama wengi sana ambao walipita kwenye taarikhi hatuwajui, lakini wako wengine ukimtaja tu watu wengi wanamjua. Mtu mwenye kufuata madarasa lazima atamjua. Kwani sio kama aliwashinda watu wote elimu, sio kama watu wenye hawakujulikana kama yeye aliwashinda elimu. Nasaha. Nataka nitoe mfano wa mmoja, watu wenye kumsikia madarasa wote wanamjua. Wenye kusikia madarasa hapana, pako tofauti ya mawaidha na madarasa, pako tofauti ya muhadhara na khutba na madarasa. Hapa ni muhadhara, sikusudii huu muhadhara. Madarasa yale ya kuendelea, unaanza kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haya ndio tumepoteza sisi, hatuna. Ukisikia tu darasa mara moja ushachoka, humalizi, unakimbia. Haya ndio yanatujenga maisha yetu yote. Madarasa tukufu Islam ni kama chakula. Ukifanya siku auli, nguvu zako zinapotea, hauwezi ukaishi. Na kama mtu huna desturi kila wiki, mimi na desturi kila wiki ya kusikia madarasa, maisha yako yatazorota, fasi yote pia utaenda. Na kila mtu utakutana naye, kuanzia mke wako, kuanzia mume wako, kuanzia rafiki yako, ndugu yako, wazazi wako, watoto zako, maisha yatazorota. Kwa hiyo madarasa ni kitu cha muhimu sana. Imam Ahmad ibn Hanbal, huyu tunamjua sisi wote au wengi miongoni mwetu, hasa wenye kusikia madarasa sana. Huyu jamaa anajulikana sana. Ukitazama kilichomfanya ajulikane sana ni tokeo limewahi kutokea katika ulimwengu wakati wake. Vitabu vya wazungu wale watu wa falsafa wa Greece wale wakina Aristotle vilipowekwa kwenye Kiarabu vikaingia kwenye ulimwengu wa Waarabu, vikawa na sintofahamu nyingi, vikachanganya jamii za Kiarabu za Kiislamu, watu wakaleta mambo tofauti ya upotovu. Kama jinsi leo mnaona hata huku Ulaya kuna mambo yaliyoshike mengi, mpaka kuna baadhi ya mambo mtu anakaa na wewe Muislamu anakujadili mpaka unasikia unatetemeka. Unasikia unatetemeka, huyu ni Muislamu. Sasa mtu mmoja niwahi kuongea naye ananiambia kwa nini Uislamu unaruhusu mwanaume kuoa wake wawili au zaidi ya wawili, lakini mwanamke haruhusiwi? Mwanaume kuoa zaidi ya mmoja, lakini mwanamke haruhusiwi. Nikamwambia qala Allah, Allah amesema.
Akaambia ni urativism, yani manake ni urasism au kupendelea. Ni kupendelea. Mwanamke na mwanaume wote ni kitu kimoja. Kama jinsi mwanaume anaweza kaoa wake wawili na mwanamke anaweza kaolewa na wanaume wawili. Amesahau kwamba mafahari wawili hawawezi kuishi kwenye zizi moja. Wanaume wawili hawawezi kuishi kwenye nyumba moja hata kama vyumba vyao ni tofauti. Mwe njooni mlale, mwote nawapenda, msijali. Wote utalala katika kile chumba na wewe katika kile kichumba. Mabati yatakuwa kwenye fondasio na fondasio itakuwa juu. Watapigana humu ndani. Haiwezekani abadan. Lakini haya yote ni mambo ya logic. Mtu mwingine na nakish naye anambia kaburini hakuna adhabu. Nampa dalili, anambia ni mambo ya kule Afrika mko mnatudanganya. Qur'ani hiyo anasema Afrika kule mko mnatudanganya. Hii yote ni hali ambayo imetokea. Sababu kubwa ya hizi fikra hizi ambazo naziashiria na zingine ambazo sijaziashiria ni vitabu vya wana wa falsafa wazungu kuwekwa katika dini za katika Kiarabu, mashehe washehe wakatafautiana, washehe wakapotea licha ya mtu wa kawaida. Sasa sisi sio vitabu ambavyo tumeletewa vya falsafa vimebadilishwa. Sisi tumevifata. Yani tuko kwa na falsafa Ulaya. Unaona tutakosa kubadilikaje? Imam Ahmad amejulikana kwa kupambana hizi fikra za kifalsafa. Lakini ilikuwa ni mapambano makubwa kwa sababu kiongozi wa Uislamu alikuwa ameshikilia hizo fikra na akaziheshimu. Na akasema kwanza, fitna ya kwanza tunaanzia Qur'ani imeumbwa. Fitna hiyo ya wazungu. Qur'ani imeumbwa. Yaani Qur'ani sio maneno ya Allah. Qur'ani imeumbwa. Lazima kila mtu akubali kama Qur'ani imeumbwa. Shehe atakayethubutu kukataa kama Qur'ani haikuumbwa, huyo anafungwa na anapigwa fimbo. Miongoni mwa shehe wameshikilia kidete, wamekataa kabisa hiyo fikra, ilikuwa ni Imam Ahmad bin Hanbal. Aliwekwa ndani ya watukufu wa Islam, alikuwa anakula fimbo 100 200 kila siku. Kwa sababu tu kusema neno limoja, Qur'ani imeumbwa. Amethibiti mpaka mwisho akashinda. Unajua sababu ni nini? Imam Ahmad tumwachie atuambie mwenyewe. Ya Imam, kwa nini umethibiti katika hiyo fitna ya kupigwa? Sisi tunashindwa kuthibiti kwenye fitna, sio ya kupigwa ya matamanio, lakini ya kupigwa wewe umethibiti. Kuna siri gani? Tumwachie maneno azungumze. Anasema Imam Ahmad eti ishraqatul haqq fi ainihi, mpaka afikia kusema wadhalika Sheikh Ahli Sunna wal Imam Ahmad rahimahullah thabbata Allah bihi ad-din yawm al-mihna fanasara as-sunna wa qama'a al-bid'a wa biwasaya man ya'rif wa man la ya'rif thabbatahu Allah kama akhbara rahimahullah. Anasema kitu ambacho kimenithibitisha mimi ni kusikia nasaha za watu ninawajua na wengine siwajui, ndio zimenithibitisha mimi nikabaki kwenye haki, nikanusuru sunna, nikaweka bid'a pembeni, nikazipiga konzi kama jinsi alivyosema mwenyewe Imam Ahmad. Hivi ni visa vichache ndio namalizia kwavyo ambavyo vimemthibitisha Imam Ahmad kwenye haki kwa sababu ya nasaha. Yakulu, anasema Imam Ahmad, lamma ukhrijtu ila al-khalifa wasirna ila ar-rahba wa unzilna kharij al-buyut mimma yali al-bariyya. Tulipotolewa mashehe, tumepigwa kamba, tunapelekwa kwa kiongozi. Tumefikwa sehemu tukatolewa kwenye manyumba, tuliwekwa kwenye jangwani, tukawekwa kwenye jangwani. Mashehe wanawekwa kwenye jangwa. Wewe shehe leo unabadilika kwa sababu ya maisha madogo. Mimi leo nilikuwa nazungumza na watu nawaambia majority ya watoto wetu wengi na vijana wetu wengi kula, majority wengi wao walitupa dini. Tukakubaliana kabisa. Nikamwambia mnajua sababu? Baada ya muda wala mzunguko, nikamwambia sababu ni sisi wazazi. Watu ambao wamejaliwa kuwa na elimu hawajitolei kuwafundisha watoto zao na vijana. Wazazi hawajitolei kuwapeleka watoto zao kwenye masomo ya dini. Wazazi wenyewe peke yao hawajitolei kusoma dini. Fungua masomo ya Qur'ani leo, watoto watakuja wadogo, na wenye watakuja leo afadhali kuliko wa kesho.
Abukuchi bunakucha, ya leo afadhali ya jana. Hiyo ndio hali yetu katika hizi nchi. Imam Ahmad anasema tumetolewa, tumewekwa kwenye desert, kwenye jangwa, tunangoja sasa, tumepigwa makamba. Anasema Imam Ahmad, bainama ufakir madha aqul, niko najifikiria kesho khalifa akija kutuhukumu, anatuuliza nitamwambia nini? Usiku hapo nikanyosha macho yangu mbele, nikaona kitu sikukielewa ni kitu gani, kikabaki kinanijongelea kinanijongelea. Fa idha rajulun alayhi thiyabu al-a'rab, kiliponifikia nikaona ni mtu mbedui. Huyu ni imamu shehe mkubwa, anakuja mbedui. Kafika pale, amewavuka wale watu wote wamelala, wale masheshe wote, mpaka kwa Imamu Ahmad hajalala, kwa sababu ndio kichwa. Akamwambia, anta Ahmad, wewe ndio Imamu Ahmad, wewe ndio Ahmad. Fasakattu taajuban, Imamu akakaa kimya, ameogopa shekhe, ameshangaa. Tasawwur huko kwenye jangwa usiku porini, watu wote wamelala, kinakujia kitu hukijui. Akisha kinamwambia anta fulani, ule mbedui anambia wewe ndio Ahmad. Imam Ahmad akakaa kimya anashangaa, akarudi anta Ahmad bin Hanbal, wewe ndio Ahmad bin Hanbal. Fasakattu wa lam ujib, nikakaa kimya sikumjibu. Fabaraka ala rukbatayhi wa qala anta Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal. Akafika anapiga magoti, akanambia wewe ndio baba yake na Abdullah Imam Ahmad bin Hanbal. Nikaona sasa huyu mtu ananijua mpaka anasema na kunia yangu. Qultu na'am, nikamwambia ndio. Qala tuhibbu Allah, mbedui akanambia unampenda Allah? Qultu na'am, nikamwambia ndio. Qala in ahbabta Allah, ikiwa kama unampenda Allah utapenda kukutana naye? Akaniashiria kwenye shingo akanambia abshir wasbir inma darbatun ha huna wa tadkhulul janna. Akamwambia furahi na vumilia, usijali matatizo yatakutokea kesho, watakupiga tu hapa, utakufa, peponi umeingia. Imam Ahmad anasema ilipofika asubuhi, tulipoanza kupigwa fimbo, falamma duribtu bisiyat ja'altu adhkur kalam al-a'rabi wa ana udrab. Nilipoanza kupigwa fimbo zinaniingia kweli, nataka kujirejea, nikaanza kukumbuka maneno ya mbedui, yale maneno ya mbedui, nikawa navumilia. Hapa kidogo kuna mawaidha watu wa Islam. Usishindwe kumpa hata shehe nasaha, eti hao ndo ulama wetu, hao ndo walimu zetu, tuambia nini, wanajua kila kitu. La, la, la. Imam Ahmad kapewa nasaha na mtu hamjui. Alipoenda zake yule mtu, fimbo zinamkolea Imam Ahmad, lakini ile nasaha inambaki. Kama kisi mshairi aliimba akasema, fatibu in ghaba abqa ba'dahu abqa. Unaona ukijipiga perfume, hata ile harufu ikiisha, ile athari na kile kibaka kitaonekana, huyu mtu atakusifu ni mtu wa perfume huyu. Huyu ni mtu wa perfume huyu. Watu wa Islam, hiyo ni nasaha imemnasihi, imemsaidia Imam Ahmad katika kudhibiti katika hii hali. Mtu mwingine alikuja kwa Imam Ahmad akamwambia, ya hadha innaka al-yawma ra's wan-nasu yaktaduna bik, leo wewe ni kichwa, watu wote wanakuigia. Wallahi in ajabta ila khalqi al-Quran, ukikubali kupinda na uko na elimu, ukakubali kama Qur'an imeumbwa, patakuja watu wengi watakuigia. Kwa hiyo mwana wa elimu ni kudwa, ni mafunzo. Mtu watatu anakuja, hizo tena nasaha zinamsaidia Imam Ahmad. Mtu watatu anakuja anambia, ya Imam, in kutilta lilhaq mutta shahida wa in ishta ishta hamida. Mtu mwingine anakuja anambia, Imam, vumilia, ukiuliwa leo kwa sababu ya haki utakufa ni shahidi, na ukijaliwa kuendelea unaishi, utaishi hali ya kuwa ni mwenye kusifiwa. Fakana tilka alwasaya taqwiya liqalbihi kama akhbar, hizo nasaha ndio zikamkaza nafsi yake kama jinsi alivyotuambia yeye mwenyewe Imam Ahmad. Watu wa Islam, umeona, akawa amekuwa imara imam kana kwamba ni chicha la egle, hakuna mtu anaweza kusubutu kulijongelea. Mtu mwingine anaitwa Rabi' ibn Nafi anamjia Imam Ahmad, anambia, ya Ahmad, inna a'yuna nasi mamdudatun ilayk, ewe Ahmad, watu wote wanakutolea macho, hii fitna watu wote wanakutazama ni wewe. Fa in kunta ta'lam annaka taqumu al-maqama alladhi tastanqidu fihi nafsaka wal khalqa fima bainaka wa baina Allah wa illa faj'al qaydi alladhi fi rijlika fi rijli wa qum fakhruj. Imam, watu wote wanakutolea macho wewe. Kama unajua kama hapa ni mapambano ya Allah na shirk, mapambano ya haki na batil, na unataka Kutanguliza nafsi yako, fungue hizo kamba walikufunga, nifunge mimi, simama. Imamu akapanda akamwambia, wewe unadhani kama wewe unaipenda haki na unaweza kujikaza kuliko mimi? Siwezi nikakuachia hii sehemu abada. Sikiliza, watu wanapigania utukufu wa Kiislamu, kufungwa kwa sababu ya haki, kufungwa kwa sababu ya dini. Je, sisi tutaweza? Visa viwili vya mwisho katika hii nasaha. Yati al-a'yan ila Adam bin Iyas fayaqulu Adam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un habasu Ahmad wa qalu al-Quran makhluq a'da'u al-Islam idha laqita Ahmad faqri'uhu as-salam wa qul lahu ittaqillah wa taqarrab ila Allah bima anta fihi. Habari zimefika, Imamu Ahmad walimkamata, watu wa hadithi wamekaa chini, wameanza kusikitika. Adam ni mmoja katika ulama wa hadithi, anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imamu Ahmad walimkamata, kisha nasaha zikaanza kutolewa hapo, akamtumia hii. Wallahi watukufu wa Islam, yani athiri sana, kwa sababu imepotea kwa kwetu sisi. Imamu Adam anatuma ujumbe kwa Imamu Ahmad, anasema mtu atamuona Imamu Ahmad amwambie kuna hadithi amenihadisia Al-Layth kutoka Ibn Ajlan, kutoka Ibn Abi Zinad, kutoka A'raj, kutoka Abu Hurairah. Mtume anasema man aradakum ala ma'siyati la fala tuti'uhu, mtu ambaye atakutakeni mfanye maasi ya Allah msimtii. Qala al-A'yan fa'ataitu Ahmad fi as-sijn fa akhbartuhu bima qala Adam faqala, nikamwendea Ahmad jela walimfunga, nikamwambia nasaha ya Imam Adam, akasema rahima Allah Adama hayyan wa mayita, Allah mrehemu Adam hai na maiti, laqad nasaha wa ahsana nasiha, amenasihi na amependezesha nasaha. Je, sisi tunakuwa tunanasihiana hata tuache na sampuli ya watu wa kawaida na mashehe? Hili ni darsa kwetu ni kubwa, kuwa tunanasihiana baina yetu. Wallahi, familia ambayo baina yao wanakaa wanapiana nasaha, hiyo familia imefaulu. Asim ibn Ali, na huyu ni mmoja katika vigogo vya elimu ya hadithi, amekasirika sana kuona Imamu Ahmad amefungwa na kupigwa fimbo. Kaja anawaambia watu wa hadithi, jamani, ni nani atakayesimama? Tusimame sote humu katika hili darasa, tumfuate kiongozi, tupambane naye kwa sababu ya hili jambo ambalo alolifanya kumdhulumu imamu mkubwa, imamu huyu wa sunna. Si ndio mashehe? Lazima tusaidiane. Kasimama shekhe mmoja anaitwa Ibrahim, hapa kwa darasa moja kubwa sana kwetu sisi, akamwambia ngoja niende kuwahusia watoto zangu, mimi na wewe tusimame twende kumsaidia Imamu Ahmad. Kuwa jela Imamu Ahmad maana ni kufa. Ibrahim akaenda kwa watoto zake, watu wakajua hivi sasa Ibrahim anaenda kuvaa sanda na kujiandaa kufa. Watoto zake wakalia sana, baba unatuachia nani baba? Shekhe aliporudi akamwambia, jamani, samahani, watoto zangu wamelia sana, naona kwamba sintoenda tena. Subhanallah. Ule Asim ambaye alikuwa aliwahamasisha kwenda akabaki anatoa macho, ataenda mwenyewe pale pale. Pakamjia barua kwa mabinti zake. Sheikh, ukiogopa kutumikia dini ya Allah tabaraka taala, eti kwa sababu utaacha familia ni yenye kumkosa baba yao, kila mtu ana familia. Karatasi inatoka kwenye familia yake, naambia Asim, sisi watoto zako tumesikia kwamba Imamu Ahmad amekamatwa ili aseme kwamba Qur'ani imeumbwa. Basi tunakwambia na wewe, wallahi habari ya kifo chako kutufikia, hao ni mabinti wanawake, habari ya kifo chako kutufikia ni bora kuliko kutufikia habari kwamba na wewe ulibadilika ukasema kama Qur'ani imeumbwa. Hawa ni watoto wanamthibitisha baba yao kwa nasaha zao. Falau jaza hukmiya fil alamin wa qasamtu asma'a hadhihi alwara lasammaytu ba'd an-nisa'i ar-rijal wa sammaytu ba'd ar-rijali an-nisa. Kwa kweli watukufu Islam, kwa kweli watukufu Islam, ingelijuzu kwa sifa ya hawa watoto wanawake wako tayari kumpoteza baba yao kwa sababu ya yeye kutumikia dini ya Mungu. Ingelijuzu mimi mshairi anaimba kuwapa watu majina, basi kuna wanawake tungewapa majina ya wanaume, wanaitwa kina Mariam, wakina Aisha, tukawapa majina kina Abubakar na Umar. Na kuna wanaume wengine ni waoga, wanastahili majina ya wanawake.
Wale ambao wanaitwa wakina Abdul Karim, wakina Musa, tukawaita wakina Sauda na Chausiku na Bahati. Watukufu wa Islam, yaqulu Abdullah, namalizia hichi kisa cha mwisho, dakika zimeisha. Anasema Abdullah, nilikuwa napenda kumsikia baba anasema rahimallahu aba al-Haytham, ghafara Allahu li abi al-Haytham, afa Allahu an abi al-Haytham. Nilikuwa napenda kumsikia baba anasema Allah mrehemu baba Haytham, Allah msamehe baba Haytham, Allah ampe uzuri baba Haytham. Nikamwambia baba, huyu baba Haytham ni nani? Abdullah bin Imam Ahmad anamuuliza Ahmad, huyu Aba al-Haytham ni nani? Imam Ahmad akasema huyu jamaa ni jamaa mmoja nilipoingizwa jela nikamuona na yeye iko na minyororo, akanishika kwenye nguo zangu, akaambia unanijua mimi? Nikamwambia hapana, sikujui. Akaambia mimi ni Abul Haytham, yule mtu ambaye alikuwa ni mwizi, kibaka, mfanya vurugu zote. Nimeandikiwa kwa kiongozi kwamba kila siku nitakuwa napigwa fimbo 80,000, 18,000, nitakuwa napigwa fimbo 18,000. Kwa hiyo nimesubiria. Kwa nini? Ni jambo kama leo watu wa Islam, mtu unaweza kuwa umepiga kuu lako mathalan la pesa nyingi, kisha wanakufunga utoe siri, na unajua kama hapa nikijikaza wakiniacha maisha yangu yamefaulu, utakubali hizo fimbo sheikh? Sasa yule jamaa anamwambia Imam Ahmad, wallahi mimi nimepigwa fimbo nyingi sana, nimeshaandikiwa fimbo 18,000, lakini nimezivumilia fi taati shaitani li ajli dunya, kumtii shaitani kwa sababu ya dunia. Fasbir anta fi taati rahmani li ajli din. Kwa hiyo nakuhusia wewe, subiri kumtii Allah kwa sababu ya dunia. Ndio pale pia Allah akatuambia, ikiwa kama watu katika mambo ya maasi wanaumia, basi ikiwa kama nyinyi mnaumia kwenye mambo ya kheri na watu kwenye maasi wanaumia, lakini nyinyi mtapata thawabu na watapata thawabu. Inshallah tutaendelea siku zingine, tuachie hapo nasaha zetu. Allah tuwafikishe katika darasa zingine. Zingaliki nasaha nyingi ambazo tukizishikilia na tukaziandika zitatusaidia katika hizi jamii za Ulaya. Kama alkalamu rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljud.
Naam, tama alkalamu rabbuna mahmudun falahu alfadlu wa lahu aljudu. Haya maneno ndio ambayo shekhe wetu Allah subhanahu wa ta'ala amghufirie, wa ghafara limashaikhihi wa liwalidaihi wa lilmuslimin ajma'in, amghufirie na waghufirie mashekhe wake na wazazi wake na Waislamu wote kwa ujumla, kwamba maneno yake ndio yametimia hapo, na ametupa nasaha nyingi sana kama tulivyotanguliza mwanzo, unapokuwa uko na maulamaa.